Nyingine nikutakie heri ya mwaka mpya. Naamini mmevuka salama. Wanyakyusa wanasema mlowike, mlowike ndaga. Asante, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Sasa naomba utulivu wako kwa dakika chache zilizo mbele yangu niweze kukueleza kila ambacho Mungu ameweka katika moyo wangu, kila ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu kwa ajili ya mwaka huu. Na wengine huwa hawaelewi kwa nini mangine tunatoa matamko kama haya. Sio kwamba nikitoa kwamba kila mchungaji aseme, na ndio maana kuhubiri watu nahubiri kila mchungaji alivyopewa kulingana na kundi lake. Kwa hiyo hili neno linaweza likawa apply kwako, lakini usishangae likamsaidia hata mtu ambaye sio mshirika wa hapa, akajiconnect na madhabahu hii na Bwana akamsaidia kupitia hili neno. Lakini maalum sana ni kwa ajili yako wewe na mimi wana THM. Na usishangae ukasikia matamko mengine kila mtu alivyotamka kwenye kanisa lake, na kila mtu wako kwenye stage. Ukimwangalia huyu mtoto yuko kwenye stage ya maisha, maisha anayo kitu anachowaza yeye ni tofauti kabisa na unachowaza wewe. Yeye yuko huru tu hapa, anaweza akashika speaker akaipindua, maisha yakaendelea. Lakini wewe unaweza kutoka kule mpaka hapa ukajiuliza mara mbili mbili. Kwa hiyo jamani, kila mtu anapewa kulingana na mahali alipo na kwa namna ambavyo Mungu anawataka, na ndio maana hata maono huwa hayalingani pia, japokuwa wote tuna maono ya kumfikia Mungu. Sasa hiki ninachokizungumza kwa ajabu, kitu cha ajabu kidogo. Mwaka Mungu amenipa neno ambalo lina msamiati, lakini nitaufafanua. Inawezekana wakati nalitamka usinielewe, lakini kwa Kiingereza, au nianze kwa Kiingereza. Kiingereza ndio kina sound vizuri sana. Jamani, I declare the year 2025 to be the year of divine connections. The year of divine connections. Sasa wakati natafuta Kiswahili kabisa cha kimtandao ambacho ndio nimeamua kukitumia, kinasema ni mwaka wa miunganisho ya kimungu. Miunganisho ya kimungu. Mwaka wa miunganisho ya kimungu. The year of divine connections. Utanielewa tu vizuri wewe tulia hapo kwenye kiti chako na nitakufafanulia. Na leo ni siku tu ya kuweka msingi. Sitalimaliza somo lote. Naweka misingi, mambo machache sana nakwenda kuyatamka na maandiko machache ambayo yatatuguide. This is the year of divine connections, ni mwaka wa miunganisho ya kimungu. Tunatembea na andiko kutoka katika Matendo ya Mitume sura ya 5, sura ya 10, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, sasa basi tuma watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake ipo pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo unaweza ukaruka maandiko, ule mstari wa 5 unaweza ukausoma wote, alafu karukia B au C ya mstari wa 6. Kwa maneno mengine unaweza ukasema, sasa basi tuma watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, atakwambia ya kupasayo kutenda. Kuna mtu anatumwa, anaambiwa nenda kamwite mtu ambaye atakwambia ya kupasayo. Nisikilize kwa makini sana. Iko hivi. Mungu, hapa ni habari za Kornelio. Wale ambao ni wasomaji wa Biblia wameshajua ni habari za Kornelio. Alioteshwa ndoto, akaambiwa tuma mtu, tuma watu, wala usiende wewe. Sasa fikiri jamani, be specific with God's instructions. Hakumwambia Kornelio anza safari ukamwite, alihitaji watu pia wa kutuma. Sasa anza kuziona connection. Anasema tuma watu, hafu watu hao waende kwa mtu anaitwa Simoni au Petro.
Yeye ni mgeni na yeye kule. Sasa sikiliza, na yeye amekuja kama mgeni kwa mtu, na huyo ndio atakwambia cha kufanya. Sasa swali langu ni dogo sana. Mungu alishindwa kumwambia Kornelio nini cha kufanya? Did God fail or was not able to tell Cornelius about what he was supposed to do? I think the straight answer is no. Nafikiri mnakubaliana na mimi kwamba si kweli kwamba Mungu anaweza kutuma hata malaika, hata huyo huyo malaika. Yaani angeweza tu kumwambia Bwana, wewe Kornelio fanya 1 2 3 4 umalizane. Sasa mwaka huu naweza nisizungumze sana tweet, lakini uzungumze tweet za kukueleza kwenye connection. Yaani hapo ni hivi, anasema kuna mtu atakwambia cha kufanya. Kwa maneno mengine, nina jambo ambalo ninataka kukupa. I have a destiny for you, but you need somebody to come and tell you what to do. Sasa hiyo ni connection. Mimi that's what I call divine connection. Now send men to Simon whose surname is Peter. He will tell you what you must do. Hiyo New King James Version. Sasa lengo kuu la neno hili au theme ya mwaka huu, nianze kuweka vizuri mambo, tutaendelea kufundishana, lakini ngoja niyaweke vizuri kwa utulivu kabisa. Lengo kuu la neno la mwaka huu au tamko la mwaka huu au mada ya mwaka huu ni wewe kutambua kwanza na kuthamini msaada wa Mungu na msaada wa watu wengine katika kufikia hatima yako. The main goal of this year's word is for you to recognize and appreciate the help of God and the help of other people in reaching your destiny. Kwa maneno mengine, huwezi kufikia hatima yako ukiwa umejitenga na Mungu, ukiwa umejitenga na watu wengine. You need other people. You need God and you need other people. Unamhitaji Mungu kufikia hatima yako, lakini unahitaji pia watu wengine kufikia hatima yako. Sasa maana ya neno connections au divine connections au miunganisho ya kimungu. Kifupi kabisa, miunganisho ya kimungu ni mahusiano yaliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Divine connections are God initiated relationships. Tuko pamoja? Miunganisho ya kimungu ni mahusiano yaliyoanzishwa na Mungu mwenyewe ambayo yana uwezo wa kuathiri au kuleta athari chanya, kuathiri vyema na kwa kiasi kikubwa maisha yako au kukusaidia kufikia kiurahisi hatima yako unayotamani. Divine connections are God-initiated relationships that have the potential to positively and radically impact your life or help you easily reach your desired destiny. Kila neno lina maana kabisa kubwa. Ni mambo ambayo, ni mahusiano ambayo yanakupeleka kwenye hatima yako kifupi, lakini yanaleta radical change, yanaleta mabadiliko makubwa, lakini yanaleta positive impact, yanaleta mabadiliko chanya katika maisha yako au yanakusaidia kufika kwenye hatima yako kwa urahisi. Yaani kitu ambacho ungetumia miaka, Mungu anainua mtu tu.
Imetoka hiyo. Ndicho nachozungumza kama hunielewi. Yaani wewe wakati unasema hey, nitafanyaje nitafanyaje, Mungu anamuinua tu jamaa. Asante, ulikuwa unaongozwa na Roho. Unasema kumbe kuna wengine wafadhili wamo humu. Yaani wewe unawaza scholarship iko hapa hapa. Yaani wewe unawaza. Sasa kuna jambo nalitamani, kuna mambo utakayoyatamani, lakini leo au katika mwaka huu tutazungumza sana kwa habari ya uhusika wa Mungu, uhusika wa watu wengine beyond you. Ah, hili naliweza mimi, hili naliweza Bwana, leo sio huu mwaka sio wa kusema mimi nayaweza peke yangu. Yaani you need God, you need people. Sawa eh? Kwa hiyo mwaka 2025 unaweza pia kuita mwaka wa mahusiano ya kimungu. Sasa ndio nilikuwa napambana niite mwaka wa mahusiano ya kimungu au wa miunganisho, kwa sababu kizungu kilikuwa nilianza kuwaza kizungu kwanza ili neno sasa likaniletea shida kulitafsiri. Kwa hiyo unaweza ukaita mwaka wa mahusiano. It's the year of relationships or of divine relationship. I'm talking about divine relationship. Sawa eh? Mambo ambayo yametokana, nimekuambia vizuri, ni mahusiano yatokanayo na Mungu. Kwa hiyo Mungu analeta mahusiano ambayo anakupeleka katika hatima yako. Analeta mahusiano ambayo anakupeleka, yanakusaidia kufika kwa urahisi. Kwa hiyo unaweza ukauita mwaka wa mahusiano. Sasa niwasaidie vijana. Vijana, maana vijana huwa ni mimi kanisa langu lina vijana. Ni mwaka wa michongo ya kimungu. Mnanielewa vijana? Mwaka wa michongo ima. Mwaka wa michongo ya kimungu. Yaani Mungu anakupa mchongo. Mungu anakuambia tu wewe nenda pale. Tayari ndio imeshatoka, maisha yameenda. Kwa hiyo vijana nyie mmenielewa. Kina mama naona nimewatoa kidogo kwenye mudi. Na sasa mchungaji na michongo wapi na wapi? Kwenye vijana unaweza kusema kirahisi ni michongo ya kimungu. Anyway, ni mwaka wa mahusiano ya kimungu. Kila wakati Mungu anapotaka kubadili maisha yako au anapotaka kubadili kiwango chako au anapotaka kubadili msimu, yani kukupeleka kwenye msimu mwingine, huleta mtu ambaye huwa tunawaita msaidizi wa hatima yako, destiny helpers. Mungu huwa anatoa watu wanaitwa destiny helpers. Haipo kwenye Biblia, lakini kabisa tutapitia maandiko mengi. Hata hapa tu Mungu alikuwa na mpango wa kumbadilisha Kornelio, si ndio? Kwa hiyo destiny helper wake akawa ni Petro. Akamwambia Petro, nenda tuma watu, alafu huyo mtu atakuja kukuambia cha kufanya. Nina kitu nataka kubadilisha maisha yako wewe Kornelio. Kuna jambo ninaliwiwa nikusaidie wewe na familia yako, lakini sikwambii mimi, lakini namtumia mtu ambaye anaitwa, ndio huyo namuita destiny helper. Namsaidia mtu ambaye ni msaidizi wa hatima yako. Huyo Bwana Mungu akitaka kubadili maisha yako pia anatumiaga watu. Kwa hiyo don't despise the importance of people. This year, nyie ambao mnadharau dharau watu wanaokuja maishani mwenu, Elisha alikuwa anashuhudia kuhusu alivyopata mchumba. Kiukweli katika ile story nzima, destiny helper wake alikuwa mchungaji Ilomo. Yaani Ilomo ndio amekwama. Yaani mpaka mwisho akamwambia sasa wewe bwana, mimi kila ninachowaza ndio unakiwaza wewe. Yaani hata nikiwaza tu mtu, wewe umeshawaza. That's how God works. At times unaweza ukashangaa kwa nini Mungu asimwambie tu moja kwa moja kwamba Elisha mchumba wako huyu hapa. Mungu akawa mpaka anatumia mtu. Yaani mtu anahangaika kabisa kwa ajili. Mimi alivyokuwa anazungumza nikasema those are destiny helpers. Somebody who is ready to walk with you. Yaani yuko tayari kwenda na wewe hata maili nyingi, kukusaidia, kukuombea, kukutia moyo. Ndio watu naosema destiny helpers. Sasa mwaka huu, oh, ndio wenyewe divine connection.
Oh, ni mwaka wa mahusiano ya kimungu. Mungu akakuinulie watu watakaosaidia kukufikisha kwenye hatima yako. Ni maombi yangu, ni maombi yangu, ni maombi yangu Mungu ainue watu ambao watakupeleka kwenye hatima yako. Sasa hii sentensi nisikilize kwa makini sana kabla sijaanza sasa kudadavua. Ambacho kitu kinashangaza katika mambo mengi sana kwenye Biblia, mengi. Utashangaa mwaka huu tutakapokuwa tukipitia mambo mengi. Ambacho kimenishangaza na mpaka nimeandika kabisa kwamba kinachoshangaza ni kuwa kwa kujua au kutokujua, yaani kwa wewe kujua au kutokujua, Mungu anakuletea mtu katika maisha yako unayemjua na usiyemjua. Yaani wewe kwa kujua au kutokujua unaletewa mtu, lakini huyo mtu inawezekana unamjua au humjui, ambaye anafanya mambo yafuatayo. Anaweza akakupendekeza mahali, he can recommend you. Just somebody from nowhere. Mnataka mtu yule pale, somebody recommends you. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakufikisha kwenye hatima kwa kukurecommend, kukupendekeza mahali, lakini wengine anakutetea, he defends you. Umesikia ushuhuda wa Jude hapa, ambaye yule mama alikuwa nadhani amekufa, kumbe yupo, na huyo ndio akawa game changer, biashara ikaisha. Alivyomalizia, si umesikia? Kwa hiyo huyo akawa mtetezi, na maelezo yake yanajieleza kabisa. Akahangaika na mimi, tunaenda tunarudi, tunaenda. Mama mtu mzima umhangaishe, mimi nishakuuzia, yananihusu nini? Kwani angesema hivyo Jude ungemlaumu? Sasa mimi biashara mimi wewe mimi ishaisha. Lakini mtu anachukua mzigo for you kiasi kwamba anakutetea. Fikiria akutetee mbele ya watu wenye majina, ambia jamani, no way, hii ni mali ya Jude. Ndio hao nasema mtu ama anakupendekeza ama anakutetea. Una issue ambayo unahitaji mtetezi, Mungu anakuinulia mtu akutetee, na wala sio wewe, mtu anakutetea. Lakini mwingine anakuja anakutambulisha. Somebody introduces you. Jamani, mimi kwenye maisha haya nishapata, yani nishaona. Mara nyingine unashangaa tu unakutana na mtu, mwambia this is Caleb Mwanjoka, is one of my sons at THM, na kazi yake yeye ni producer, music producer, engineer, sound engineer. Na basi mimi nilikuwa namuintroduce tu. Unajua hiyo inakuzalishia mambo mengi. Yaani hilo tu unamwambia, nilikuwa nasubiri mtu kama huyu. Can I get your number? Biashara imeisha. Asante. Yaani ndio hiyo naambia mtu anaweza, yaani hata anatoa tu introduction kuhusu wewe. Tayari. Yaani ndio maisha yako yamebadilika. Hamjawahi kuona? Yaani sasa mwaka huu ndio nataka, I need people to introduce you. I need people to defend you. May God, I mean, raise people who will recommend you, who will introduce you, who will defend you. Watu watakao kutetea, watakao kutambulisha, watu watakao kusemea vizuri. Lakini pia mtu anayeamua kukutangaza, yani biashara yako niachie mimi. Oh my God, sijui kama kuna watu wananielewa. Jamani, nakufafanulia neno la mwaka huu ili ulielewe vizuri. Yaani mtu anaamua kabisa kukutangaza. Hivi hujawahi kuona mtu anakutangaza mpaka hata kwenye mtandao wake tu, hata kwenye platform yake tu. Na ndio inakuwa ndio mwanzo wa maisha yako kutoka. Yaani mtu anaamua kukutangaza tu, kwa kweli wewe nimekupenda. Yaani wewe style yako ya maisha nimeipenda. Mimi nitakachofanya ni kukupromote tu, kukutangaza basi.
Kwa hiyo usifikiri ni mtu wa kukupa maokoto tu. Yaani nataka kutoa mawazo hapa kwamba watu wanakufikisha kwenye maono. Unajua shida ni watu wanaweza kufikiri mwaka huu tumeambiwa mahusiano watu wa kukupa maokoto. Yaani hata mtu kukutangaza wewe tu, kukupromote. Lakini mtu pia atakaye kushauri, advisors, somebody who can advise you. Yaani inajitokeza ulikuwa umekwama, unapata mtu anakushauri. Hao ndio kina Ilomo sasa. Hivyo wewe una mke? Sina. Una mpango gani? Ah, unajua vilikwenda vikarudi, maisha haya yenyewe yamebonda haya. Anabeba mzigo wa kushauri. Ah, hapa fanya hivi, hapa omba hivi, hapa tuombe pamoja, hapa. Mwisho wa siku Grace anapatikana. Tena anauguzwa. Grace uliugua kwa ajili ya Elisha. Ndio connections zenyewe. Alafu tutafundishana vizuri sana hapa. Yaani hili somo nitawapanulia sana tu. Kuna nyakati Mungu atakupitisha mahali ambapo hukutegemea, lakini ili akupeleke. Kuna story moja nitakuja niwapeni katika mafundisho yangu. Nimeisoma sana hiyo story. Mfalme anaitwa Sauli. Hivi mnajua Sauli alivyopatikanaga? Yaani ilibidi Mungu apoteze punda wa baba yake ili akasimikwe kuwa mfalme. Yaani kabisa punda wakapotea. Punda. Yuko bize, anakwenda Mbalizi, anakwenda si wapi, mara si akapita wapi akaenda, kumbe nani yuko Samuel yuko Sumbawanga. Huyo kapita, jamani nimeona punda. Kuna punda wa baba yangu, wana rangi fulani, wako hivi, wako kama watatu si wanne. Alafu Mungu mwenyewe akamwambia Samuel, kuna mtu anakuja anatafuta punda wa baba yake. Divine connections. Tutakwenda hilo tutamdadavua, kuna wakati tutamdadavua vizuri, mtaona hiyo story. Kwa hiyo nilikuwa namwambia Grace, unafikiri ilikuwa ni malaria ya pepo? Ungekemea pepo huyo wa malaria huyo, hata Elisha usingempata. Kwa hiyo mara nyingine Mungu msilalamike, yani mwaka huu nitakufundisha usionalalamika sana. Mimi napitia hapa. Mungu, nafikiri sasa hivi, nafikiri nahisi Grace sasa hivi ukimuuliza atakwambia nashukuru Mungu kwa ile malaria. Ila alipokuwa pale hospitali alikuwa hajui. That's how God works. Alafu mtu Mungu anamwambia we, nenda kasalimie mkeo. Ila na wewe bwana mwanangu, yani ukasalimie mkeo wakati hata hujaoa. Kasalimie mkeo. Yaani maana kwa Mungu limeshaisha. It's a closed chapter. Anachofanya hapo ni connection. Sasa hizo ndo naziita divine connection. Kwa hiyo mtu anakuja kukutia moyo, lakini mwingine anakuja kukuhamasisha. Somebody comes to motivate you. We need people who can motivate us. Yaani umekata tamaa, mimi naweza nikaongea tu hapa nikakutia moyo. Yaani wewe mwenyewe hapa nikaongea hapa, hata mimi naongea tu hapa, nikawa tu ni motivator. Nikatumika kukumotivate, kukutia moyo kwenye kitu umeshakata tamaa. Nilivyokwenda tu kwenye ile ibada ya mwaka mpya nikatiwa moyo. Ndio hizo divine connection. Namalizia hapo kwa kusema pia anakuanzishia jambo. Somebody who can initiate something for you. Kwa hiyo kama umenisikiliza vizuri, nimalizie sentensi kwa kusema kinachoshangaza ni kuwa kwa kujua au kutokujua, Mungu anaweza kukuletea mtu katika maisha yako unayemjua au usiyemjua, ambaye ama anakupendekeza mahali au anakutetea au anakutambulisha au anakutangaza au anakushauri au anakutia moyo au anakuhamasisha au anakuanzishia jambo. Jamani, hiyo ndo ninaziita divine connections. Naziita divine connection. Kwa lugha ya Kiswahili chetu tunasema miunganisho. Mungu anakuunganisha na mtu Ambaye anakufanyia mambo hayo. Kwa hiyo sasa nikueleze mambo matatu tu ya muhimu, key elements, mambo matatu muhimu katika miunganisho ya kimungu au mahusiano ya kimungu. Nakupa mambo matatu muhimu, alafu ninamaliza. Jambo la kwanza, imarisha muunganiko wako na Mungu. Kama ulisikia wakati ninaanza nilisema hivi, huwezi ukafanya mambo bila kuunganishwa na Mungu au kuunganishwa na wanadamu. Sasa jambo la kwanza la muhimu, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa maneno mengine, imarisha mahusiano yako na Mungu. Imarisha muunganiko wako na Mungu. Anzisha au dumisha uhusiano wako na Mungu. Oh, kama hujaokoka, hapa ndo penyewe. Ninazungumza na watu ambao wanamjua Mungu. Cha kwanza kabisa, jiunganishe na Mungu. Kwa hiyo anzisha mahusiano, anzisha muunganiko wa wewe na Mungu. Lakini kwa wewe ambaye umeshaokoka tayari, nakwambia dumisha mahusiano yako na Mungu. Hakikisha kuwa upo karibu, una ukaribu na Mungu. Very close. Make sure you have closeness. Una ukaribu na Mungu. You have intimacy. Na yenyewe ni ukaribu, lakini naweza kusema ukaribu wa mahusiano. Uhusiano, ukaribu katika uhusiano. Be close, be intimate. Na pia hakikisha una ushirika na Mungu. Yohana 15. Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 7. Nitasoma katika TKU. TKU. Nimesema nakwenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4 hadi wa 10 hadi wa 7. Mimi natumia sana, nimependa sana tafsiri kwenye tafsiri ya TKU, yaani tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Haya, Biblia inasema hivi: hivyo mkae mkiwa mmeunganishwa kwangu. Ndio maana nimeipenda sana hii Biblia. Hivyo mkae mkiwa mmeunganishwa kwangu. Hakikisha unakaa umeunganishwa na Mungu, nami nitakaa nikiwa nimeunganishwa kwenu. So namba moja ni kuungana na Mungu, na hiyo nitaizungumza, sitapepesa maneno. Mungu amenipa huduma, na neno la huduma linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Sita compromise kwa mahusiano yako na Mungu. Almost kila neno la mwaka lazima nikupe. Hivyo mkae mkiwa mmeunganishwa kwangu, nami nitakaa nikiwa nimeunganishwa kwenu. Hakuna tawi linaloweza kuzaa matunda likiwa liko peke yake. Kwa hiyo muunganiko wako na Mungu ndio unaozaa mambo. Yesu anasema mkae mmeungamanishwa na mimi na mimi nimeungamanishwa na nyie, kwa sababu hakuna tawi linalozaa likiwa liko peke yake. Ni lazima liwe limeunganishwa katika mzabibu. Ndiyo ilivyo hata kwenu, hamwezi kutoa matunda mkiwa peke yenu. Ni lazima muwe mmeungamanishwa kwangu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Mtatoa matunda mengi sana mkiwa mmeunganishwa kwangu, nami nimeunganishwa kwenu. Lakini mkitenganishwa mbali nami, hamtaweza kufanya jambo lolote. Mkitenganishwa kwangu, hamtaweza kufanya jambo lolote. Kama hamtaunganishwa nami, basi mtakuwa sawa na tawi lililotupwa pembeni, nanyi mtakauka. Matawi yote yaliyokufa jinsi hiyo hukusanywa, hutupwa katika moto na kuchomwa. Hivyo ninyi mbaki mmeunganishwa nami, na mfuate mafundisho yangu. Mkifanya hivyo mnaweza kuomba chochote mnachokihitaji nanyi mtapewa. Nimempenda anavyozungumza kuunganishwa, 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 kuunganishwa. Mmeunganishwa na mimi, mmeunganishwa. Jamani, jambo la kwanza, unganishwa na Mungu. Dumisha mahusiano yako na Mungu. Sawa wapendwa? Zaburi 32, hiyo unaweza ukasoma version yoyote. Zaburi 32 mstari wa 8. Kuna kitu nataka nikizungumze pale. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Mstari huo mmoja tu wa 8. Hebu ngoja nisome katika Biblia tu ya Kiswahili cha zamani. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoionyesha, nitakushauri jicho langu likikutazama. Sikiliza, Mungu mwenyewe huwa anahusika kufundisha na kukushauri. Yale ambayo nilikuwa nasema Mungu atakuinulia watu, hata Mungu mwenyewe huwa anashauri. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu, ndio nimesema hapa, nimeandika mahusiano yako na Mungu. Ukiwa umeungamanishwa vizuri na Mungu, Mungu atawajibika kukufundisha na kukuongoza na kukushauri na kukuangalia. Ndio yaliyotajwa hapa. Mungu atahusika kukufundisha, kukuongoza, kukushauri na kukuangalia. Kwa hiyo uhusiano wako sahihi na Mungu utamfanya Mungu akuunganishe na watu wengine. Yaani what Mungu kitakachomfanya Mungu akuunganishe, maana nimesema ni miunganisho ya kiungu, ya kimungu. Kitakachomfanya Mungu akuunganishe na wengine sasa ambao nitawataja ni jinsi ambavyo wewe umeungana naye. Uhusiano wako sahihi na Mungu utamfanya Mungu akuunganishe na watu sahihi au akutenganishe na watu wasio sahihi katika maisha. Jambo la pili, key element ya pili, ombea na dumisha mahusiano na wasaidizi wa hatima. Ombea na dumisha mahusiano na wasaidizi wa hatima. Pray for and maintain relationship with destiny helpers. Mungu wa Israeli. Jamani, katika maisha haya nimeishi, nimeshaona kuna watu huwa hawathamini kabisa watu wanaoletwa maishani mwao. Kuna watu wanafikiri wanaweza wakapaki vyao vyao. Yaani wenyewe ni jeshi la mtu mmoja. Ushasikia jeshi la mtu mmoja? Yaani ni concept nzuri lakini pia ina matatizo. Yaani yeye ni jeshi la mtu mmoja. Yaani wewe bwana, mimi mpambanaji ni mimi tu. Nitakayejisaidia ni mimi tu, hakuna mtu mwingine. Si kweli. Nakwambia hata hizi huduma hizi unazofanya, you need people. Aya, ngoja nikwambie, hata basi unafanya biashara, wewe si jeshi la mtu mmoja, unafanya biashara. Haya, Mungu hakuunganishi na wateja sahihi, utaishi wapi? Si unaona? Mungu pia anakukuunganisha wewe na wateja. Sasa wewe ule mimi peke yako peke yako, nani alikufundisha? Hey, you need people in your life. Jamani, you need people. Sasa hapa mimi nimesema specific kabisa na destiny helpers, nitafafanua kidogo. Wale ambao ni wasaidizi wa hatima. Mithali 27, Mithali 27 mstari wa 17. Naomba tusome pale Mithali 27 mstari wa 17. Nitasoma kwenye Biblia hiyo hiyo ya TKU ambayo tuone inatuambia nini. TKU, oh, haipo TKU, ni Biblia ya Neno. Naomba tuende kwenye Biblia ya Neno. Kama vile chuma kinoavyo chuma, ndivyo mtu amnoavyo mwenzake. Kama vile chuma kinoavyo chuma, ndivyo mtu amnoavyo mwenzake. Hey, unahitaji watu wa kukunoa mpendwa. Biblia ya BHND Inasema hivi, chuma hunoa chuma, kadhalika mtu hufundishwa na wenzake. Hivi fikiria hapo ulipofika mpaka sasa hivi. Hivi kweli ulifika peke yako tu? Yaani hakuna watu waliohusika kwenye maisha yako. Sasa mwaka huu na kwa mara nyingine Mungu kanipa neno, heshimu mahusiano. Na hasa Mungu akikuinulia watu kuna watu wengine carefree, hawajali. They don't care. Wengine wanapoteza watu, yani wanapoteza mtu kirahisi kabisa. Kuna watu walishakuwa wa maana kwenye maisha yako, lakini you are just arrogant. Yaani unajikuta tu unajivuna, yani watu hey. Unajua, sikilizeni, ngoja niwaambie kweli kabisa, ngoja okay. Mungu akuinulie pia vijana. Mungu awainulie wake na waume watakuwa wafikisha kwenye hatima zenu. Hivi unajua hatima yako inaweza kafa kwa kuwa hukuolewa? Hivi mnajua? Hayo nayo nimeyaona katika siku za ubatili. Yaani unaweza ukaoa ukaolewa ndio ikawa mwisho. Kama kuna kitu mimi nawaambiaga watu pia, usije ukaoa au ukaolewa ukawa ndio sababu ya kuua hata kipaji tu cha mkeo. Na Mungu awape neema. Bwana akakuinulie mke aliye sahihi, akakutafutie grace wako. Mungu akakupe grace wako, na Mungu akakupe Elisha wa kwako. Bwana, mimi nawatabiria kwamba nyie ndio mmeshuhudia hapa. Sio kwamba huwa hamna mushkeli mushkeli. Si mimi ndo nimefunga ndoa hiyo. Uzuri tumeongea mengi. Grace, yale tuliongeaga, ukisikia tu nini wewe piga simu kwa baba. Mwambie ni baba, huyu Elisha mimi simuelewi siku hizi. Tutamnyosha tu, tutamweka kwenye mstari. Hawezi kuwa tena destiny destroyer. No. We don't need destiny destroyers. Nitazungumza hapo mwishoni. We need destiny helpers. Na ndio maana nasema Mungu akupe mke au mume sahihi. Na ndio maana mnanisikiaga sana mimi nawaambia, mimi namshukuru. Unajua mimi huwa ni mtu faster faster. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Yusta. Amenipiga spin governor za kutosha mimi maishani huyu. Hivi hivyo sasa baba. Si mnasikia nawaambiaga ni mimi nikisikiaga ka sauti fulani ka Yusta. Nitajibaraguza, nitajifanya, umeanza. Yaani hapo tayari ndio imeshatoka hiyo. Yaani hilo sifanyi. Ila tu nitajisemesha semesha, si mtoto wa kiume hatukubaliki kushindwa. Unajifanya fanya kama hujamsikia vile na unajifanya kama mbabe mbabe. Na wewe sasa umeanza sasa na wewe Yusta. Tabu sasa, tabu imeshaingia mjini hapa. Lakini kumbe ndio ananichonga. Chuma kinanoa chuma. Na mtu ananolewa na mtu. Kuna wengine hamtaki kunolewa. Mwaka huu kubali kunolewa. Na wengine wanaletwa kwako ili wakunoe, ili uwe mtu mzuri. Hey. Naamini hata Spider alikuja hapa ili anolewe vizuri, ili kinywaji kisahau kisahau. Si amesema yeye mwenyewe. Sasa nilikuwa nasali kwa kwingine kote, nilikuwa maana nasikiza tu kanda najiishia ishia. Tangu nimekuja THM, mimi nilikuwa nasikiza kwa makini. Sema wewe ulikuwa unamaanisha lazima ufike hapa tukunoe ndugu yangu. Yaani kisu cha kunolea kilikuwa hapa. Tuchinje, tufyatue fyatue na kufyatua fyatua mpaka apatikane na Veneranda. Veneranda mwenyewe amepozi mwenyewe, utafika kama hayupo. Mimi naongea Veneranda ameinama. Sasa sio anaona aibu. Asikutazame binti yangu. Lakini ninachotaka kuambia, mtu anarekebishwa na mtu mwingine. Who are you? Niwafundisha kiburi juzi. Who are you? Who are you? Sasa hivi mtu akikuuliza wewe ni nani kwenye maisha yangu, wewe mwambie mimi ni destiny helper. Mimi ni mnoaji. Wale wabishi wabishi, akikwambia wewe ni nani kwenye maisha yangu, ingilia maisha yangu. Anasema mimi ni mnoaji. Chuma kinaolewa na chuma.
Chuma kimeingia, si unajua mnasemaga vijana chuma hicho. Chuma kinanoa chuma. Kwa hiyo Biblia inasema mtu anafundishwa na mtu mwingine. Kiswahili cha zamani kinasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake. Ndio maana nilikikwepa hivyo. Ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake. Nikaenda kwenye neno. Biblia neno sasa tukae na hiyo. Kama vile chuma kinoavyo chuma, ndivyo mtu amnoavyo mwenzake. Tuko hapa kunoana mpendo. Hivi ukiwa maisha yako yamepinda pinda, mnoaji wa kwanza ni mchungaji wako. Ukija tu kwenye anga zangu na kunoa vizuri, yani alafu nakamua jipu vizuri kabisa, alafu mimi doctor sasa. Kamua jipu kabisa. Baba, baba, naumia. Usiumie, ndio uponyaji wenyewe. Chuma kinanoa chuma. Wengine mmepewa kwenye maisha watu wanoe vizuri na viburi viondoke. Sasa mwaka huu lazima uombe kwa bidii. Omba kwa bidii, lakini pia ukishapata dumisha urafiki au mahusiano ambayo yatakufanya kuwa bora zaidi katika maeneo haya: kiroho, kifedha, kimasomo, kindoa na katika kila eneo la maisha. Pray Mungu akuinulie chuma cha kukunoa. Omba, na ukishapata dumisha uhusiano ambao utakufanya kuwa bora kiroho, kuwa bora kifedha, kuwa bora kimasomo, kuwa bora kindoa, kuwa bora katika maeneo yote ya maisha. Mhubiri 9 mstari, Mhubiri 4 mstari wa 9. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes. Mhubiri 4, tutakwenda mstari wa 9 hadi wa 12. Tusome katika Biblia ya Neno. Naipenda sana pia hii tafsiri ya Biblia ya Neno. Haya, sikiliza. Wawili ni afadhali kuliko mmoja. Wale ambao mnasemaga I need nobody in my life. I don't need anybody in my life. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Sasa sikiliza. Wawili ni afadhali kuliko mmoja kwa sababu wana malipo mazuri kwa kazi yao. Kwa hiyo wawili wakifanya mambo yanakwenda vizuri. Kama mmoja akianguka, mwenzake atamuinua. Lakini ni jambo la kuhuzunisha kwa mtu yule aangukae naye hana mtu wa kumwinua. Hey. Pia kama wawili wakilala pamoja, najua inazungumzia mambo ya ndoa hapa, tunafundishana watu wa ndoa. Pia kama wawili wakilala pamoja watapashana joto, lakini ni vipi mtu awezaye kujipasha joto mwenyewe? Ima upo? Kalasa hayupo sasa visa hiyo. Inabidi wewe unajijibu hapa. Mtu atawezaje kujipasha moto huko mwenyewe? Pole. Ingawa mtu mmoja aweza kushindwa, ni kweli mtu mmoja anaweza kushindwa. Watu wawili wanaweza kumkabili adui na kumshinda. Kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa urahisi. It's about unity. It's about kufanya kazi kwa pamoja. Hivi mnajua nyie nawahitaji mimi hapa THM. Hivi nyie mkiondoka hapa, hivi mimi hili jengo nitalimalizaje? Umeshaweza hata kufikiri hivyo? Wewe unafikiri mimi nitalimalizaje hili jengo? I need you, lakini pia you need me. Tunahitajiana. Sasa nataka nikufundishe kitu. Usidharau watu Mungu anapitisha katika maisha, hata kwenye ndoa. Usichukulie poa. Jembe hili hapa, chuma hiki hapa. Kimeninoa sana hiki chuma. Mimi, hey, yani mimi hapa mngeshaanza kutembelea miguu na meno ili tufike pale juu.
Yaani ilivyo faster faster mimi. Hey. Nishawaburuza hapa. Baba, kwani lazima tumalize saa hizi? Sasa mama na wewe mimi sasa si ndo. Basi twende na speed ya Mungu. Hey. Shukuruni hiki chuma hiki. Wananolewa. Mwisho zingine napiga flati tu, Jumapili zingine hata sitangazi. Nakaa tu kimya tu. Hakuna ujenzi unaendelea. Sasa leo baba hajasema ujenzi. Ndio hivyo chuma. Si ndio nawaambia ukweli sasa? Ndio afadhali mwana na preach kweli na preach. Sasa kuna watu hawahitaji kunolewa. Wewe utatokaje kiuchumi? Hivyo wewe na UMC wako hamna wanaokushauri kwenye UMC. Yaani kweli kabisa wewe utatoboa wewe peke yako, hamna ma MC waliokutangulia. Unaweza kumwambia dogo, tukiongea hapa watu hatupigagi namna hii, tunaelekea hivi. Hao ndio wanakunoa. Sasa kuna watu wengine wapuuzi. Yaani akiambia hivi, wewe ni nani? Nyie mmeshapitwa na wakati. Nyie ma MC wa mwaka 47, kizazi kipya Gen Z. Anaenda na ujenzi wako. Hey. Hey. Na kufundisha jinsi ambavyo Biblia inasema wawili hata akianguka mwingine anamuinua. Angalia hata wakipigana hata vita wanashinda kirahisi. Si ndio mimi nimesema? Kwa hiyo unajua nasema siku zote kuna faida na mafanikio ya kufanya kazi na mtu au watu wengine kuliko peke yako. Yaani hii concept hapa ndio maana yake. You need people in your life. Na mwaka huu nitasisitiza sana umuhimu wa watu kwenye maisha yako. Ile biashara ya kwamba don't care, no, mwaka huu tunaizika. We need people. Mimi mwenyewe mchungaji wenu, mimi mwenyewe achia huyu. Na wewe siwaambii, nina watu ambao nikikwama nawaambia. Wananinoa walionitangulia. Tena wakijaga wengine wahubiri hapa. Wengine ni wadogo zangu lakini wanaulizaga, hebu hivi hapa wewe unafanyaga hivi, unafanyaje hapa mambo ya kichungaji? Sasa nije niwaulize nyie. Chuma kinanoa chuma. Sinapata mtu ambaye tuko kwenye, yani tuko kwenye sio kwenye status hasa, nasema yani kiwango. Yani field moja, asante. Yani mtu, yani doctor atamsaidia doctor, engineer atamsaidia engineer. Mfanya biashara atamsaidia mfanya biashara. Sasa na hii inawatia moyo hata hapa mwaka huu jamani, tafuteni watu wa kutiana moyo, na wewe tafuta watu wa kutia moyo. Usikae tu kama vile wewe ni mpangaji tu hapa THM, miaka yote umekuja utafikiri mpangaji. Kuna watu open up. Wataniibia wazo langu. Wazo lako ndio kuna watu bana, yani mimi yani niliwaambia wengine hata kuniambia mimi, anasema mchungaji ataniibia wazo langu. Nitampa surprise. Wewe utakuja kulipa umesurpriseka kweli. Utakuja unachechemea, unakuja mchungaji. Nilikuwa najua nakupa surprise, ninayo surprise. Unajua sasa hivi nilikuwa nimeenda mahali fulani, nimeenda maili nyingi, sasa huko nimekwama. Ashukuriwe Mungu kwa roho za kichungaji. Wao unashinda nikwambia sasa wewe muda wote huu wewe toka ulikoanzia huku mpaka hapa. Nilikuwa natafuta surprise. Yaani mimi unipe surprise mimi. Kweli kabisa. Yaani mimi kwanza mimi niko na wivu. Hivi jamani kweli kabisa. Kwanza najua mimi viwango ambavyo nimeweka mtapata miaka ya kutosha kunifikia. Sasa nije nikuonee wivu eti Caleb, mimi ulishaniona maisha yangu, mimi nikuonee wivu wewe? Yaani wewe nikuonee wivu wewe? Mbona mnanionea? Yaani mimi nionee wivu kweli nyie? Maendeleo yenu. Wewe ndio tujimwage. Kuna wapo humu wapo. Walishakuja wanalia kwenye makochi pale, analia tu anasema baba leo nimekuja tu. Nimekuja niseme njoo. Analia, anajieleza, unamsaidia. Ila sasa akichomoka hapo ndio anasahau hata kama mchungaji alimtiaga moyo.
Ndio hapa nasema kudumisha. Akishatiwa moyo, akatiwa moyo kisawasawa. Hata namba ya simu ya mchungaji sasa hapo. Mchungaji, nilikuwa busy sana, niliona namba yako. Na nyie mnampiga nani, hata mchungaji anakupigia alafu na mute. Mungu awasaidie. Yaani mimi nikupigia simu alafu umeona mimi nimekupigia alafu hujanirudia. Kweli? Ningekuwa mjiulize nasema lione. Ila kwa sababu ni mchungaji nasema tu Mungu saidia. Yaani kabisa. Yaani mtu akishatoka tendes, ndio maana nimekwambia omba lakini dumisha. Ukishapata mtu ni destiny helper, huyo mtu bwana usimwache. Usimsahau hata utakapoinuliwa kwenda juu. Wengine utatukuta tumeshazeeka lakini tulikusaidia maisha yako. Utanikuta hata VAT imeshachoka. Kama unaweza kununulia VAT nyingine wewe ninunuliage tu. Si nikutia moyo? Au kwani mimi kuna shida mimi ukinunulia VAT nyingine? Kwa hiyo bwana, maintain. Ni wakati wa kudumisha mahusiano kwa sababu mahusiano yanaleta mambo mazuri. Kuna msemo mmoja unasema hivi, ukitaka kwenda haraka, nafikiri wengi mlishausikia, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Ukitaka kwenda haraka faster faster. Lakini ukitaka kwenda mbali nenda na mtu. Unajua leo faster faster huwa unachokaga, unachoka tu. Yaani hata hujafika Mwanjelwa. Lakini ukiwa na mtu anakutia moyo, utashangaa tu mko Uyole. Watu wanashangaa hivi tumefikaje? Ndio maana yake. Ukitaka kwenda haraka nenda peke yako. Ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Huo msemo ni mzuri na una tafsiri kwenye hili kwamba huwezi ukafanya ukaachieve maisha peke yako. Sasa omba sana Mungu akuunganishe na watu au washirika sahihi. Partners, yani washirika namaanisha partners. Pray for God to connect you to the right people or partners in order to achieve your dreams. Omba Mungu akuunganishe na watu au partners au washirika sahihi ili kufikia ndoto zako kwa urahisi. Kwa hiyo mwaka huu tafadhali, nakwambia, nina mwanzoni sema nimekufanya utambue na kuthamini, to recognize and appreciate the help of others. Yani ndio lengo kuu la mada ya mwaka huu. Tafadhali sana, nitazungumza sana kuhusu mahusiano. Nitazungumza katika Biblia. Nina maandiko mengi mpaka nilikuwa nasema Mungu, sasa nichague lipi ambayo ndio iwe neno la mwaka. Yapo maandiko mengi mno ya watu walitoka kwa kujali mahusiano yaliyo sahihi. Jambo la mwisho hapa linakwenda kinyume kidogo, lakini tuko mle mle. Epuka mahusiano na waharibifu wa hatima. Avoid relationship with destiny destroyers. Wakati unaomba na kudumisha mahusiano na wale destiny helpers, yani wasaidizi wa hatima, lakini wale waharibifu wa hatima, ni mwaka wa kujidisconnect. Oh, narudia tena, naona hamjanisikia. This year is the year to avoid all or disconnect yourself from destiny destroyers. Hesabu, kitabu cha Hesabu, nitasoma mistari miwili tu alafu nimalize. Ikiweza watatu, mingine naweza nikakupa tu utaisoma. Hebu twende Hesabu 11. Kama kuna mtu anaweza akanisomea mstari wa 4 hadi wa 6. Numbers. Hesabu sura 11 mstari wa 4 hadi wa 6. Haya, ni ngoja niende na hiyo Biblia yangu ya neno, nimeipenda sana Biblia ya neno. Inasema hivi: umati wa watu Wenye zogo waliokuwa miongoni mwao walitamani sana chakula kingine. Waisraeli wakaanza kulia tena na tena kusema, laiti laiti tungekuwa na nyama tule. Tunakumbuka wale samaki tuliokula kule Misri bila gharama, bila yale matango, pia yale matango, matikiti maji, mboga, vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa tumepoteza chakula, tumepoteza hamu ya chakula, hatuoni kitu kingine chochote isipokuwa hii mana. Sasa hapa ni kwa habari ya mkumbo. Watu walitiana moyo kwenye upuuzi. Kuna umoja mwingine ni wa kukupelekea kwenye maangamizi. Watu, hey, vipi hivi Musa ndio anatupeleka, ndio tunaenda Kanaani hivi? Zile nyama amezikumbuka za Misri. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hivi hili jengo tutalimaliza kweli? Baba naye kusema sema avoid. Yaani hao na kuruhusu jidisconnect na watu ambao wenyewe wapo kinyume na kila ambacho unakiona ndio destiny. Sasa hapa ni wana wa Israeli walifata mkumbo. So in other ways, do not follow the multitude to do evil. Usifuate mkumbo kufanya maovu, wala usipotezwe na ushirika mbaya. Kwa hiyo namba 1, be careful na ushirika mbovu, ili mradi unafata mkumbo tu. No. Kwenye kipengele hicho hicho namba 2, Nehemia 6 mstari wa 13. Twende Nehemia sura ya 6 mstari wa 13. Nehemia 6:13. Haya. Biblia mimi leo nakwenda na Biblia neno tu. Twende hivyo hivyo. Mstari wa 13 nasema, alikuwa ameajiriwa kunitisha ili kwa kufanya jambo hili nitende dhambi, kisha waweze kuniharibu jina langu na kuniaibisha. Sasa ukitaka kusoma vizuri unaweza ukasoma mstari wa 12, anasema nilitambua kwamba Mungu hakumtuma bali alitabiri dhidi yangu, kwa sababu Tobia na Sanbalati walikuwa wamemwajiri. Na ndio ikaeleza kwamba alikuwa ameajiriwa kunitisha ili kwamba kufanya jambo hili nitende dhambi, kisha Mungu wangu wakumbuke Tobia na Sanbalati kwa sababu ya yale waliotenda. Pia kumbuka nabii mke Noadia na manabii wengine ambao wamekuwa wakinijaribu. Basi ukuta ukakamilisha kwa sababu tulikuwa na moyo wa kufanya kazi. Sikiliza. Moja ya kitu niliwafundisha kuhusu Nehemia, alikuwa hakubali wale wanaompotezea wakati kwenye maono ya kujenga ukuta. He was very sensitive. Alijua tunakotaka kwenda, lakini waliinuka kina Tobia, kina Sanbalati, wakaajiri mpaka watu na nini, lakini anasema nikajua kwamba huyu anataka nikosanishe na Mungu, alafu nikamwambia achana na mimi. Ukisoma hiyo habari nikamwambia achaneni na mimi. Huko mbele Sanbalati akamwambia njoo basi tukueleze namna ya kupatana ili kwamba mfalme, wewe unakwenda kinyume na mfalme. Akasema sikilizeni, sina muda wa kupoteza, nina jambo muhimu nalifanya. Kwa hiyo sasa sio kwamba nikikwambia dumisha mahusiano, manake hata mahusiano mabovu. Kuna wengine na wewe hata ndani ya kanisa wewe unajua kabisa huyu ananipeleka kutenda dhambi, achana naye. Sijui kama unanielewa. Wote ni familia moja, nieleweni wanangu, nawaambia haya, mimi nimeshakaa makanisani najua. Kuna watu wengine wako kinyume tu na mimi, hizo roho huwa naombaga ziondoke hata kanisani. Nawaambia siri leo sasa. Yaani kiona mtu yani yeye ni kuharibu tu wengine, anakuwa kama agent kidogo tu, karibu hili karibu hili. Ambia Mungu, no, I don't need those people. Disconnect me from them. Waende kule ambako wanaweza wakaruka njia, wasipofanana wawezi wakaenda pamoja. Sasa wewe maisha yako umekumbatia tu, hata wale ambao anakupeleka kutenda dhambi, sawa tu, shoga shosti, ubarikiwe mpendo, amen amen.
Hebu njoo nikwambie kaishu kamejitokeza kanisani leo. Na umo tu. Kaa hapa. Shoga. Basi leo mchungaji bwana. Sema shoga. Sema shosti wangu nakuaminia. Basi leo mchungaji bwana. Si akatangaza eti wiki hakuna mvua. Mvua imenyesha sasa. Najua kuna watu mlipiga vijembe. Yaani mtu yani chochote kinachotamkwa kizuri, yeye yuko kinyume. Yaani kiroho yeye, yani yeye ndio kama Unajua fulani ndio wanazushaga mpaka na maneno ambayo hayapo. Sasa usipokuwa makini na wewe, kwa kweli nishapata mimi washirika. Unamuuliza ulikuwa wapi? Nilivunjwa moyo. Ulivunjwa moyo na nini? Na washirika wenzangu. Sasa niwaambie washirika iko hivi, muwe ni destiny helpers, msio destiny destroyers. Kila mshirika amua, dhamiria kuwa ni msaidizi wa maono ya mwenzio na wala sio mharibu maono ya mwenzio. Huo ndio ushirika naotaka. Lakini akionekana mpuzi, we kata tu mahusiano. Mbona siku hizi simu zangu zipokei, niko busy. Tutaonana, nafikiri tutaonana kanisani. Mi kanisani sije, naambia basi mimi meeting point ni kanisani bwana. Huko kwingine usinipeleke. Mithali 13 mstari wa 20. Nani anisomee hiyo kwa haraka haraka? Nimalizie hapo. Mithali 13 mstari wa 20. Na mwingine anifungulie Wakorintho wa kwanza 15:33. Namalizia ujumbe hapo. Mithali 13:20. Enenda pamoja na wenye hekima, na wewe utakuwa na hekima. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Sasa unataka urafiki na wenye hekima au wapumbavu? Chagua mwenyewe. Ndio maana nimekwambia ukifanya urafiki na wapumbavu utaumia. Na Biblia inajua. Usi entertain urafiki wa wapumbavu, achana nao. Wanaokucheleweshea kiroho chako, wanachelewesha nini biashara yako, wanachelewesha yani chochote unachokiwaza. Bwana, achana nao. Sawa? Mwingine ananiuliza na ndoa, hiyo ndoa wewe muombe Mungu tu. Kama umepata destiny destroyer, uje tutaomba Mungu, tutafunga. Nitakusaidia kufunga, tutaomba. Na ndio maana nimewambia vijana, nimekaa kwa Prude huku saa hizi. Nimewambia vijana, Mungu awajalie mpate destiny helpers. Mumeo is supposed to be a destiny helper. And I'm praying for you seriously. Yaani isifike. Yaani tena sasa tushangilie hapa, alafu nakuja baba nimepata mwe mnakuja sasa mnaambia nimepata destiny destroyer. Unasikia? Mwanangu kama anakuzingua zingua nani? Sara. Mwambie hivi, uje uniambie baba, nimepata ka destiny destroyer. Tutatafuta dawa. Yaani kwa mke tutatafuta dawa. Sikwambii uachane naye. Hiyo kibano ufunguo nao Mungu. Mimi nishamaliza hiyo. Mimi nishamaliza ufunguo nao Mungu. Sishamwambia. Hiyo nishamaliza. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. No disconnection. Ndio maana naambia mwe serious. Nitaka kumwambia kitu Karo, nikaona sasa mambo ya kuongea na wako hapa sasa mambo sasa. Haya bwana, ngoja niendelee na somo langu. Jamani, ukitembea na mwenye hekima unapata hekima, ukifanya rafiki na mpumbavu na wewe unajiumiza mwenyewe. Haya, Wakorintho aliyepata, Wakorintho wa kwanza 15:33. Ndio andiko langu la mwisho. Wakorintho wa kwanza 15:33. Aha. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo tu. Sasa na wewe uko busy na mazungumzo.
Yanayoharibu tabia. Biblia, yani hivyo vitu sasa ndio navisema. Epuka urafiki au ubia mbaya, kwani utakuletea shida na tabia mbaya ambazo zitaharibu hatima yako. Avoid bad friendships or partnerships as they will bring you troubles and bad habits that will ruin your destiny. So avoid them. Sio wachukie, sijasema wachukie watu. Nimesema disconnect, epuka tu. Kwani kuepuka naambia tu tukutane Zayoni, naambia nina kaishu Mwanjelwa. Si maisha. Si umeshampiga chenga au? Msha shosi, mbona kama siku hizi kama sikuelewi elewi? Kwa lipi tena? Yaani kila mtu kipanga anambia, ah bana, mambo tu yamekuwa mengi. Si unajua tena ubize huu. Ukiwa na ujasiri unamueleza, lakini ndugu yangu nilikuwa naona tu neno twako tunakuelekea sio kuzuri. Mazungumzo yako yananipotosha, yananiondoa kwenye mstari. Sasa angalizo ni kwamba mwaka huu omba sana Mungu akufungue macho uone kila rafiki au mbia, business partner, mbia wa biashara fake. Yaani kila rafiki fake au mbia fake wa biashara katika maisha yako na umwepuke. This year pray hard for God to open your eyes to see every fake friend or business partner in your life and avoid him or her. Nimemaliza. Hizo kanuni ndio nitatembea nazo kwa mwaka mzima kadiri Mungu atakavyonijalia kulifundisha hili somo. Naweza nikarudi kwenye mahusiano yako na Mungu yanavyoleta hatima. Naweza nikarudi katika mahusiano mazuri yanavyoleta mambo mazuri. Yapo maandiko mengi, lakini naweza nikarudi kwenye jinsi mahusiano mabaya yanavyoharibu hatima za watu. Tayari divine connection, actually na divine disconnection pia. Divine connection, disconnections, lakini twende tu kwenye connections. Ni mahusiano mazuri, tunahitaji mahusiano mazuri. Ukiwa mahusiano mazuri, maana yake yale mabaya utaepuka, mazuri. Nakutakia mwaka wa miunganisho ya kimungu katika maisha. Bwana akakuinulie watu watakaokutia moyo. Bwana akakuinulie watu watakaokusaidia. Bwana akakuinulie watu watakaokushauri. Bwana akakuinulie watu watakaokusemea vizuri, watu watakao kupromoti, watu watakao kutangaza, watu watakao kusaidia kukutoa mahali ulipo kwenda hatua nyingine, kiroho, kifedha, kihuduma, yani katika lolote ambalo unatamani, destiny yote unayoitamani, Bwana akakupe watu sahihi wa kukuharakishia maono yako kutimia, wa kukupeleka katika mwisho wako, hatima yako iliyo bora. Na hicho ndicho ambacho Bwana kanipa kwa mwaka huu. Bwana akafanya hivyo na akakuinulie. Mimi nitakuombea siku zote za maisha yangu katika mwaka huu, ili Bwana akuinulie watu sahihi. Mtu sahihi anaweza akawa hata mchungaji wako, anaweza akawa hata rafiki yako, anaweza akawa mtu yoyote, lakini nimekwambia hata mtu usiyemjua. Kuna mifano mingi. Kwa mfano huyu alikuwa hamjui hata Petro, anaambia tuma watu, nenda kwa mtu tena specific, nenda kwenye nyumba iko karibu na pwani. Hao watu wakifika pale waulize, kuna mtu mmoja anaitwa Petro Simoni, atakwambia cha kufanya. Na huyo alipofika ni kweli alimwambia hatima ya Kornelio ilibadilika. Oh, hatima yako naiona ikibadilika. Hatima yako naiona ikibadilika. Lakini Bwana akakuinulia watu sahihi, na Bwana mwenyewe akainuke kukutetea na kuwa mtetezi wako katika hatima unayoelekea. Bwana akusaidie. Naomba tusimame. Shandori kasante monda mosahi.